Kwa majina Edwin Abung'ana, hufanya na hii Homeland Security. So jana usiku tukiwa kwa hiyo shughuli ya kazi, my colleague, mi nilikuwa side ingine ya, nilikuwa, okay, I was in a different place na yeye alikuwa place ingine tofauti. So alikuja akaniambia, "Hey, kuna customer anasumbua, anafanya, twende tu unisaidie, juu amekata kutoka, twende unisaidie tumtoe." So si mimi nikakuja kwenda kumsaidia. So tukaenda tukamuongelesha, tukamwambia hapa ni kazi ya wenyewe, kama umenunua drinks, juu alikuwa amelewa, kama umenunua drinks na unasumbua, hiyo si poa. So kile unafanye, wewe fanya nini, wewe beba drinks zako utoke uende. Akakataa, akakataa kabisa. So kukataa akarudi nyuma. So sisi tunajua ni maybe anataka kutoka. So mimi ndio nilikuwa mbele ile nikidhani sasa tumchukue tuende. Akatoa bunduki akaicock na akanipiga kwa tumbo ya kwanza pap, ya pili akanipiga ingine kwa side. So hata nashangaa, yani ilikuwa tu Mungu, sijui hata nimesurvive saa hii. Akaanza kupiga, so mimi hapo nikachanganyikiwa, nikaenda nikaanguka huko mbele. Akaanza kupiga, akapiga, akapiga. Hiyo ndo part mimi naweza kumbuka.
Labda ni bili ya pesa ngapi yenye ilikuwa?
Okay, siko sure juu alikuwa na hii mzinga ya, I think ilikuwa Red Label. Siko very sure. Ilikuwa mzinga Red Label. Okay, I'm not sure about the price ya drinks alikuwa amenunua. Hiyo siko sure.
Ilikuwa masaa ngapi hivi incident ikitokea?
Ilikuwa kitu masaa 6, saa 7. Saa 6, saa 7 hapo.
Pengine akiingia mlijua kuwa alikuwa na bunduki ama alikuwa alijitambulisha kama ofisa ama ilikuwaje?
Okay, akiingia alijitambulisha kama ofisa. Sasa hapo hatungebishana naye sana. Yeye akasema amekuja tu kujifurahisha alafu aende.
Na alikuwa peke yake ama alikuwa
Alikuwa peke yake.
Na kwa meza alikaa for long after kuingia alikaa ama hakukaa?
Okay. Okay, si tuliitwa na waiter ati kuna jamaa hapa anasumbua. So hatujui alikuwa amekaa wapi. I think waiter alikufa. Okay, siko sure. Waiter ndo alituita kuna jamaa anasumbua. So sisi kwenda hapo kwa hiyo counter ndo tukampata. So tukaanza kumuongelesha in a good way. Lakini hakutaka kutusikia kabisa. Ndo akatoa bunduki na akatupiga. Juu sasa mimi ndo nilikuwa mbele. Akanipiga kwa tumbo na side. Hapo alikuwa tu hakuwa kwa uniform. Alikuwa civilian. Amevaa tu civilian.
Alikuwa na bunduki aina gani? Ndogo ama?
Ilikuwa pistol.
Kwa majina Samuel Ndanyi, County Police Commander Nakuru. Kuhusiana na hili jambo lilitokea, ilikuwa around saa 8 usiku wakati marisasi yalisikika upande wa Vegas Club. Officers wetu waliweza kwenda upande huo kutathmini hali ni nini imetokea. Kufika hapo ndo wakapata officer wetu mmoja akiwa amepiga marisasi na watu wanne walikuwa wamepigwa risasi. Mmoja alikimbizwa kwa hospitali. One waiter by the name Ann was immediately rushed to the hospital and pronounced dead on arrival. Three were injured and two are in fair condition, stable condition. One is in critical condition. We have been informed that the one by the name Laura is the owner of the bar. That is the only lady who is in critical condition. We have since arrested the officer. He's in police custody at Kaptembwa Police Station and he will be arraigned in court as soon as possible. The officer is attached to Nakuru Police Station, that is Central Police Station, and we are yet to find out actually what happened. But preliminary, what we have gathered, it was an argument on a bill that the officer was supposed to settle. We are told that the officer was supposed to pay a bill of 13,000. So conflicting stories is that The officer had already paid cash of 13,000 shillings, and then the waiter wanted him to pay again. So in that situation, an argument ensued, and that is I think what prompted the officer to use his gun. We have taken necessary action because actually he was supposed to be on duty, but even before that we had also booked him for failing to be actively on duty. So that is that. We have arrested him, we have disarmed him. So more investigation will tell us now what further action that needs to be taken. But obviously he will be charged. He is supposed to be charged with the murder.
Pengine alitumia risasi ngapi, aina ya bunduki, na that time alikuwa amereport station kabla ya kwenda ama alipita akienda na aliaccess aje bunduki akienda bar direct?
The officer had been issued with a rifle to attend to a certain matter. As a matter of procedure, he was issued with a Ceska rifle, Ceska pistol, with 15 rounds of ammunition. So actually he would have returned the firearm, but again he was supposed to be on a standby, on other duties. So that is when I think that is when he decided to go to that club. But initially he was issued with the piece officially, because actually he was officially on duty. But now with those extensions, we cannot tell. Those are the details that the investigation will tell us more. Actually, what he was doing. Those are the bit that we want to know. But actually, officially, he was issued with a rifle on an official duty.
Alikuwa anatumia
Was he alone ama alikuwa in company of other officers?
Wapi?
kwa scene of
At huko Vegas, he was in a company of other his colleagues, not police officers. We suspect maybe some could be police officers and others just members of the public. But as at now is that by the time of that fracas, he was actually alone. Some of his colleagues had already left. Had already left. So, but since we have already started the investigation, we want to see what is it that he took him there with the rifle. What is it that he had not returned the rifle at the time when he was supposed to have returned the rifle. So investigation is going to reveal out some more. Yeah.
Lastly, pengine alitumia bunduki risasi ngapi out of the 15, ngapi zilikuwa used at the time of kinyang'anyo?
Wakati tukimpokonya bunduki, tumempata na risasi kidogo, but tungali tunachunguza kwa sababu kuna maganda ambayo tulipata maganda, those are spent cartridges. Tumepata maganda 6, lakini risasi zile zimebaki kwa silaha ni chache. It does not agree with the maganda yale ambayo tumepata, because the pistol actually it was issued with 15 rounds. So ukiangalia maganda 6, that means that inatakana awe na risasi 9, but what he has ni less. So probably alitumia nyingi, it's only that pengine either maganda imefagiliwa, kitu kama hicho, but we are going to find out more, tujue actually how risasi ngapi alitumia.
His name
Labda after amefanya hicho kitendo, mmemshika saa ngapi na mmemshikia wapi?
na majina yake pia na rank yake.
Ni police constable Nicholas Musau. Hakushikwa hapo na hapo. Nafikiri pengine alishtuka pia na hicho kitendo, so tulimshika kadri after an hour or so ndio tulimshika kwa barabara tu akiwa mahali.
My name is Dr. James Waweru, the Medical Superintendent, Nakuru County and Referral Hospital. Around midnight last evening, we received 3 victims of gunshot wounds, and there was another victim who was brought in dead, a female. So the 3 victims are admitted in the hospital. There are 2 males and 1 female. The female is 43 years old and has just been operated on. Unfortunately, they were able to control the bleeding, but they were not able to remove the bullet because it was lodged near very sensitive organs. The males are stable. They had bullet wounds through the abdomen.
The bullets were not seen on X-ray, but they are still going to, they will be taken to theater so that all the bleeding can be controlled as we do further investigations.
The 43-year-old, what are some of the organs that were affected by, and how many gunshots wounds?
You mean how
Yeah, the 43-year-old lady had several gunshot wounds, especially in the arms and the legs, but the main one was the one that went through the abdomen, and it is lodged near the spinal cord. So the bleeding has been controlled, but she's stable. She's still undergoing transfusion as we do more tests. Yes.
Swali yote watu wa magazeti. A number of bullets.
Sorry?
Bullets ni ngapi kwa huyo 43 year old?
We 43-year-old, there is one bullet that is still lodged. Yes.
Okay.
Yes, she's stable.
But with the investigation, nikaa alichapa risasi ngapi?
Yes. There are about four bullet wounds, of course, in the lower limbs, but they were like gray, they had exits. The only one that didn't exit is that one that went through the abdomen.
And the other two? Maybe.
The other gentlemen, they have bullet wounds through the abdomen, lakini we didn't see, the bullets were not seen on X-ray. So we are not very sure whether they exited. But after the exploration in theater, we are going to go do more tests to find out whether there are bullets that are lodged in the body. But the X-ray didn't show any bullets that are in the body. Yes.